Pendwa, karibu katika somo la muongozo wa kujifunza maandiko matakatifu, au tunaweza tukasema Biblia wiki hii. Na wiki hii tunaangalia kitabu cha Yoshua 5. Na sehemu moja tu ambayo itatubebea somo lote, tukiunganisha na vitu kutoka kitabu cha Kutoka ambavyo vitatuletea picha nzima ya somo la leo. Na somo la wiki hii linasema pambano linalosababisha mapambano yote. Pambano linalosababisha mapambano yote, au tunasema kwa lugha ya asili hapa tunasema lugha ya ambayo ya Kiingereza anasema conflict behind all conflicts, pambano nyuma ya mapambano yote. Niseme nini basi? Rais wa 33 wa Marekani ambaye anaitwa Harry Truman aliwahi kusema hivi kwamba to be a president of United States is to be lonely, very lonely in times of decision. Kuwa rais wa Marekani ni kuwa mpweke, kuwa mpweke zaidi sana wakati wa kufanya maamuzi, wakati wa kufanya maamuzi. Nikukaribishe katika somo la leo. Somo la leo, Yoshua ameshavuka mto Yordani na wana wa Israeli wote. Jaribu lao la kwanza, mji au jiji au nchi ya Yeriko iko mbele yao, wanaiona. Wanaanzaje vita? Wanafanya nini? Tunamkuta Yoshua yuko peke yake, amekaa ameinamisha kichwa chake. Anapoinua uso wake anakutana na mtu na mtu na mtu. Huyu mtu anafanya jambo ambalo linajibu dukuduku la Yoshua, ambalo linatupa somo kubwa la wiki hii ambalo tunalijifunza kutoka katika maandiko matakatifu. Tuombe. Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, unayeabudiwa mbinguni na duniani na trilioni mara trilioni ya sayari, viumbe maviumbe wasiohesabika wanakuabudu, ndio tunalita jina lako leo. Tunaomba Bwana wa mbinguni, zile baraka za masomo na mafunuo ya leo zikageuze maisha yetu milele zote, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kitabu cha Yoshua, Yoshua 5 mstari wa 13 mpaka wa 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake akaangalia, na tazama, mtu mume amesimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata chini, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Fungu la 15 la mwisho anasema, huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu miguuni mwako, kwa kuwa mahala hapa usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Yoshua akafanya hivyo. Tunaangalia kipengele cha kwanza, ninakiita amiri jeshi wa majeshi ya mbinguni. Yoshua akiwa amesimama anaikabili Yeriko, tayari ameshaingia nchi ya ahadi. Kuna tofauti kati ya kuiamini ahadi ya Mungu na kuiishi au kuwa mnufaikaji wa hiyo ahadi ya Mungu. Kuna tofauti kati ya Yoshua na wana wa Israeli kuvuka mto Yordani na kuikanyaga nchi ya ahadi na kuimiliki hiyo nchi ya ahadi. Tupo katika eneo ambalo tayari wameshavuka mto Yordani, wameshaliacha jangwa na wameshakanyaga nchi ya Yeriko, lakini hawajaimiliki. Procedure, hatua na protokali ya kuimiliki nchi ambayo Mungu amewaahidi ndilo somo ambalo tunajifunza leo. Jambo la kwanza, akiwa amesimama ameinama, yeye kama kiongozi amewaacha watu wote akiwa peke yake, anatafakari ni mkakati gani. Sawa, ninashinda Yeriko, lakini naingia na mkakati gani? Ndipo mbele yake anasimama mtu. Huyu mtu Yoshua anamuona, na kwa sababu Yoshua alikuwa ni jasiri, anamfata, anamwambia, naomba utuambie, uko upande wetu au upande wa adui? Hili swali ni swali baya sana ambalo wengi tunakosea kuliuliza. Yule bwana akamwambia, mimi ni amiri jeshi wa majeshi ya Bwana. Tuishie hapo kwanza. Je, sasa huyu alikuwa ni nani? Je, alikuwa ni malaika? Alikuwa ni Mungu? Alikuwa ni nani? Tukisema alikuwa ni malaika, Biblia inakataza, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo, Yohana Mbatizaji alipokutana na malaika akasujudu amwabudu. Malaika akakataa, akasema hapana, usifanye hivyo, mimi ni mjoli mwenzako, ni mtumishi tu mwenzako. Kwa malaika apigiwi magoti. Aliyepigiwa magoti hapo, ili umwelewe, lazima urudi kitabu cha Kutoka ambacho tayari Yoshua alikuwa anajua. Anayepigiwaga magoti, ambaye waga anasema vua viatu, huwa ni Bwana wetu Mungu wa mbinguni. Mungu mwenyewe ambaye ndio Kristo mwenyewe alishuka katika mfumo wa shujaa, akamkabili Yoshua, akamwambia Yoshua, usiogope, nimekuja hapa, mimi ni amiri wa majeshi ya mbinguni ya Bwana. Sasa kuna tofauti kati ya mkuu wa majeshi na amiri jeshi mkuu. Rais ni amiri jeshi mkuu, japo hapa chini kuna mkuu wa majeshi. Ngoja nikwambie, aliyekuja pale alikuwa ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni, ambaye alikuwa ni Mungu mwenyewe, Yesu Kristo. Tunajifunza nini? Wakati wowote unapojipanga kukabiliana na changamoto iliyo kubwa yoyote katika eneo ambalo umepewa umiliki na Mungu, maana walikuwa wameshapewa kuimiliki ile nchi, tambua Mungu wako yupo karibu na wewe kuliko unavyofikiri. Wakati Yoshua amesimama anatazama kuta za Yeriko na ugumu uliopo, mwenyewe amewaacha watu wote nyuma. Katikati yake anasimama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni. Na baadaye ukisoma 6 anampa strategies, mpango kazi, mpango mkakati wa kuiteka ile nchi. Usisimame peke yako, hata kama kuna giza kubwa mbele yako, huoni chochote. Simama na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mshauri wa ajabu, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo aliyeshinda. Katika moja ya mila ya Kiafrika, kijana ili akomae kuitwa kijana, alikuwa anafungwa kitambaa kwenye macho yake, na kitambaa kinafungwa na wazee wa kimila na wa kijadi, na Kiasi kwamba ukiweza kukitempa ukajaribu kukufungua kidogo, kuna namna imetegeshewa itajulikana. Ukishafungwa kitambaa, ulikuwa unachukuliwa unapelekwa kwenye poli, unakaa huko usiku kucha. Utasikia kama ni simba wanaunguruma, unasikia kama ni machui, kama ni mafisi, majoka, lakini huruhusiwi kufumbua macho au kutoa kitambaa. Kwa unaona vijana wanatetemeka, inafika mpaka alfajiri. Ikifika ile kumepambazuka, ndipo anakuja anafunguliwa kile kitambaa. Cha ajabu, mtu wa kwanza kumwona aliyekaa pembeni yake ni baba yake. Kumbe katikati ya milio ya simba, milio ya machui, milio ya vitu hatarishi, giza nene, alifikiri yuko peke yake, kumbe baba yake alikuwa pembeni yake. Ndivyo ilivyo kwetu sisi wetu leo. Katikati ya giza na majaribu na tabu na shida za dunia hii, tambua Baba yetu wa mbinguni yupo karibu nasi sana katika kukabili kila kikwazo, kila kuta, kila ugumu ulio mbele yetu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Yoshua. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yoshua. Tunajifunza amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni yupo karibu na wewe siku zote za maisha yako. Ndio maana alipotuaga hapa duniani akasema, tazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kila hali unayopitia Mungu yupo pamoja nawe. Jambo la pili, amiri jeshi wa majeshi ya mbinguni Mikaeli, Yesu Kristo, Mungu wa miungu, anamwambia Yoshua, vua viatu vyako, mahali ulipo kanyaga ni mahali patakatifu. Nini cha kujifunza? Mahali alipopakanyaga Yoshua hapakuwa mahali patakatifu. Mahali alipopakanyaga Yoshua hapakuwa na tofauti mahali alipopakanyaga Musa. Palikuwa ni kwenye majangwa, penye mapori, lakini hapakuwa kanisani. Mahali pale alipopakanyaga Yoshua palikuwa ni katika nchi ya kishenzi, nchi ya watu wasiomcha Mungu, nchi ya Yeriko, lakini Mungu anapaita patakatifu. Vua viatu vyako. Maana yake nini? Tunajifunza nini? Mahali popote ambapo utajikuta umefika, ukiwa katika uwepo wa Mungu, ukiwa katika kuzingirwa na nguvu za Mungu, mahali hapo ni mahali patakatifu. Ngoja nikwambie, mahali ambapo Mungu anapaita patakatifu ni mahali ambapo mbele yake Yeriko palikuwa pana, mbele yake katika jiji la Yeriko, mbele yake Yoshua palikuwa pana kuta nzito, palikuwa pana majeshi ya maana yamepazunguka, na kikawaida palikuwa ni mahali pa vita. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa unaona kuna kavita fulani hivi ofisini kwako, kuna kavita kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, shuleni kwako. Geuza mahali hapo kuwa mahali patakatifu. Mahali popote ulipo, hata kama pana ugumu, changamoto, vikwazo, iwe ni sokoni, iwe ni popote, iwe ni nyumbani, iwe ni mtaani, iwe ni kijijini, umeambiwa kijiji kimejaa washirikina, mahali ulipopakanyaga paite mahali patakatifu. Nguvu za Mungu zitajaa mahali hapo, na kama patakuwa ni mahali patakatifu, pape heshima ya kiungu, ili Mungu wa mbinguni ageuze kila kilicho kikwazo na ugumu mahali hapo paweze kuwa ni njia. Jambo hili ukilielewa vizuri litakuwa baraka sana kwako. Ngoja nikwambie, Mungu anapokutana na watoto wake huwa ana uwezo wa kutokea kwa watoto wake katika hali yoyote kulingana na mazingira wanayopitia wakati huo.
Wakati wa Ibrahimu, mkuu wa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni, Mungu wa miungu, Yesu Kristo alishuka kama traveler, kama msafiri, akapita karibu na nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu akamwambia, njoo niwapikie ndama hapa. Akawachinja kang'ombe wakala. Akamweleza siri. Siri. Watu wenye tabia ya kumheshimu Mungu kama traveler, visitor, mpitaji kwenye maisha yao, huwa wanakaribisha Mungu ambaye wanawapa siri. Alishuka kama malaika kwa Yakobo, kwa nanili. Wakati kwa Ibrahimu, wakati Yakobo akiwa kwenye stress kubwa, hajui kesho yake, Mungu alishuka kama mpiganaji wa mieleka ili aweze kumdisiplini Yakobo ajue ya kwamba yuko Mungu ambaye anategemewa na Esau hana vitisho kwake ikiwa atamtegemea Mungu. Alishuka kama Mungu anayebariki, a God who blesses, na akambariki Yakobo. Wakati wakiwa kwenye tanuru la moto, Shadrach, Meshach na Abednego, huyu Mungu aliyeshuka kama kamanda jemedari au mkuu wa majeshi, bosi wa majeshi yote ya mbinguni, alishuka mle ndani kama mzima moto, kama mzima moto. Aliingia ndani ya moto kabla hawajaingia, akasema, Nebukadneza, mbona naona watu wanne? Unapitia hali gani kwenye maisha yako ambao unataka Mungu ashuke kwenye maisha yako kama suluhisho la hali unayopitia? Atakavyoshuka mimi kwenye jambo langu ni tofauti na atakaposhuka na wewe kwenye jambo lako. Hivyo basi, katika kila hali unayopitia, kutana na Mungu wako. Geuza mahali hapo kuwa patakatifu ili Mungu ashuke kwako kwa namna inayoendana na majibu ya hitaji la wakati huo. Yoshua wakati anajiandaa kulikabili jiji kubwa, fortified city, yani jiji lilokuwa limejaa ngome za hatari la Yeriko, alikuwa anajua atashinda, lakini hakuwa na mkakati, hakuwa na mbinu, hakujua aanzeje. Mungu alishuka kama jemedari wa majeshi ya mbinguni. Mungu anayo majeshi. Kuna kitu nitakisema huku utajifunza vizuri sana. Lakini kitu kingine cha kujifunza, Yoshua anapokutana na Mungu wake Yesu Kristo, hakuwa public, hakuwa sehemu ya hadhara, alikuwa sehemu ambayo yuko peke yake na Mungu sirini. Ngoja niseme, ushindi mkubwa wa hadhara ni matokeo ya kujishusha sirini ukiwa na Mungu. Sirini ukiwa na Mungu. Yoshua anapokutana na Mungu katika sehemu yenye changamoto ya Yeriko, Mungu akaigeuza sehemu yenye changamoto akaita ni mahali hapo ni patakatifu pa kukutania na Mungu. Na alipojua ya kwamba huyo aliye mbele yangu ni Mungu aliye katika umbile la kibinadamu, Yesu Kristo, akapomoka chini akanyenyekea. Na aliponyenyekea, Mungu akamwambia, vua viatu vyako, vua viatu vyako, endelea kutoa vitu unavyovitegemea, nitegemea mimi peke yake. Kilichotokea ni ushindi na ushindi na ushindi kwa strategy za kiungu zisizo na ubinadamu. Maana yake nini? Yoshua alidhani yeye ndiye mkuu wa majeshi ya Israeli. Kumbe mkuu wa majeshi ya maisha yake alikuwa ni mkuu wa majeshi ya malimwengu yote na jemedari na tunamuita amiri jeshi wa majeshi ya malaika wasioweza kushindwa, Mungu wa mbinguni. Ngoja nikwambie, katika vita vilivyo mbele yako, wewe sio mkuu wa hayo majeshi ya kushinda. Mungu ndiye anapigana vita vyako. Wanaonyenyekea sirini, matokeo makubwa yanapatikana hadharani. Lakini mpaka utakapochukua nafasi ya kuwa mtumishi na kujishusha katika level ya chini ya utumishi kwa Mungu, Ndipo Mungu anapokuwa Bwana wako. Na Mungu anapokuwa Bwana wako, Yesu Kristo anapokuwa Bwana, sio Mwokozi, Bwana, maana yake he will take care of everything in your life. Yeye mwenyewe atashughulika na kila kitu kwenye maisha yako. Sasa kuna mambo ya kujifunza. Kanuni za ushindi za kutumia maishani kwenye hii sehemu tuliotoka kujifunza. Jambo la kwanza, mpigie Mungu magoti. Mwabudu Mungu katika sehemu yoyote unayopitia. Nini ufanye ili sehemu hiyo iwe patakatifu, iwe takatifu, ili Mungu aigeuze kuwa uwanja wake yeye mwenyewe kupigana mamlaka zilizoko mahali hapo na mamlaka ya ugumu uliopo kwenye hiyo mazingira, kwenye hizo fahamu zilizoshikwa. Anasema mpigie Mungu magoti. Waefeso 3:14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Don't bow to a man. Usisujudie mwanadamu, msujudie Mungu wa mbinguni, ili katika kunyenyekea yeye akufanyie mambo mengine makubwa. Jambo la pili, vua viatu vyako. Vua viatu vyako. Vua viatu vyako maana yake nini? Ondoa haki yako, uwezo wako, alafu vaa uwezo wa Mungu. Nyenyekea kwa Mungu. 5, waraka wa kwanza wa Petro 5:6-7. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fedhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu yote. Jifunze kunyenyekea na kumtwika Bwana lolote unalopitia, ili yeye akukweze. Usijikweze. Watu wa Mungu hawajikwezi. Watu wa Mungu wanajishusha. Mungu anawakweza kwa wakati wake. Sisi tupungue, mimi nipungue, Mungu aongezeke. Hiyo ndio kauli mbiu ya mtu mnyenyekevu anayemwamini Yesu kuwa Bwana wake. Nimezungumzia Bwana, siku nyingine nitazungumzia Mwokozi. Jambo lingine la tatu, ili mahali hapo unapoishi paweze kuleta ushindi, kabili vikwazo kwa nguvu za Mungu. Kabili vikwazo kwa nguvu za Mungu. 6 Waefeso 10 anasema hatimaye, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu za Mungu. Yoshua alishinda katika uweza wa nguvu za Mungu. Jambo la mwisho, amini, amini ya kwamba tayari umesharithi na umeshashinda. Ushindi wowote unaotafuta katika Bwana hauwezi kupata kwa kuamini kwamba utashinda. Unapaswa uupate kwa kuamini ya kwamba umeshashinda. Biblia inasema yeye alitushindia, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio kwamba sisi tutapona. Kwa hiyo unaamini umepona sasa. Umepona kiuchumi, umepona kiroho, umepona kiafya, kimwili, umepona kihisia. Amini umepona, alafu declare, confess, affirm, tamka, jiaminishe ya kwamba umepona, na malaika wa Mungu watageuza maneno yako kuwa uhalisia. Jambo la pili la msingi la kujifunza katika siku ya leo, katika wiki hii, tunajifunza fahamu vita yoyote inayoibuka ni mato mbele yako ni sehemu kidogo sana ya pambano kuu la ulimwengu linaloendelea ulimwenguni kote. Kavita kadogo kati ya Yeriko pamoja na Yoshua na wana wa Israeli ilikuwa ni a glimpse, ni kama kapunje ka vita kuu linaloendelea ulimwenguni mote. Ni vita inaitwa the great controversy between Satan and Christ. Ni pambano kuu kati ya shetani na Kristo.
Usije ukadhani ni vita vya kawaida. Vita vyovyote ambavyo mwanadamu anapitia ni chanzo chake ni vita kuu inayoendelea ulimwenguni mote, kati ya malaika, kati ya Yesu na malaika zake na adui Ibilisi na malaika zake. Kitabu cha Ufunuo 12 tutasoma 7 mpaka 9. Ufunuo 12. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Nao akamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Vita vya kiroho vilianzia mbinguni. Lakini nina habari njema kwako ya kwamba huyu adui joka aliyekuwa kerubi afunikaye, sawasawa na Ezekieli 28:14-15, aliyekuwa mahali pa juu patakatifu pa Mungu, akajiinua juu ya Mungu, akatupwa nje dhambi ilipoibuka ndani yake. Anaendeleza harakati zake katika dunia hii kupitia watu, kupitia wafalme, kupitia vitu, kupitia vitu mbalimbali. Lakini moja ya mkakati wake mkubwa ni kublock, yani moja ya mkakati wa adui na malaika zake ni kublock stahiki zako za kiroho, udhihirisho wa ahadi za Mungu kwenye maisha yako, baraka za Mungu kwenye maisha yako, ikiwemo baraka kuu ya kupata uzima katika Kristo Yesu katika ile nchi mpya. Anakaa hapo katikati. Hii kazi ukisoma kitabu cha Danieli 10:12 mpaka 14, unaona malaika alitumwa, malaika Gabrieli kutoka mbinguni aje kwa Danieli kumpasha habari fulani. Hapo katikati maandiko yanasema mkuu wa anga la hii tunaita Wajemi akamzuia malaika. Sasa utagundua mfalme mkuu wa Uajemi alikuwa ni mtu, lakini mtu anamzuiaje malaika? Hapana, tupo katika pambano la kiroho. Uajemi ilikuwa chini ya mamlaka ya adui Ibilisi. Alisimama kuzuia baraka za habari njema zisimfikie Danieli. Hadi sasa bado anapambana kufanya hii kazi. Kazi tatu za adui yetu wa kiroho ni kuiba, kuharibu na kuua. Hana mpango mwema na mtu yeyote. Vita hii sio vita vya kupigana. Maana ingekuwa kupigana, ndani ya sekunde moja Mungu angeshamaliza vile adui vyote. Ni vita ambayo imeenda zaidi ya kuchafua. Anafanya kazi ya kuchafua sura ya Mungu katika akili za watu na kuwadanganya na kumtupia tuhuma na shutuma. Mungu aonekane hafai, afu yeye anaonekana anafaa. Sasa hii vita inapigana hapa kwenye akili yako. Wewe umesimama upande gani? Nikwambie kitu. Usije ukawa na maswali aliyokuwa nayo Yoshua kwamba wewe uko upande wetu au upande wa adui. Kuwa na maswali sahihi.
Jifunze kumuuliza Mungu swali sahihi. Swali sahihi ilikuwa ni kwamba hivi mimi Yoshua niko upande wa Bwana au upande wa adui? Sio muulize Mungu yuko upande wako au yuko upande sijui gani. Kwa nini? Ukiwa upande wa Mungu hauna haja ya kutaka kujua wanadamu wako upande gani. Maana kama hayuko upande wa Mungu, Mungu wako atamshughulikia. Kama yuko upande wa Mungu, Mungu atamsaidia. Ndani ya makanisa imeibuka tabia ya kutuhumiana na kushutumiana. Ukimwangalia hivi huyu yuko ni pandikizi au ni Yesu, ni wanasema wengine tena majesuiti, wengine tena mafrimasoni. Sio kazi yako kujua yuko upande wa Bwana au upande wa adui. Kazi yako kubwa ni kuhakikisha wewe unayefanya hilo zoezi uko upande wa nani. Je, uko upande wa Bwana au uko upande wa adui? Kama uko upande wa Bwana, hawa mabwana hawana shida. Kama yuko upande wa adui, utamsaidia na hawezi kukudhuru chochote ikiwa umejithibitisha upande uliosimama. Lakini jambo la msingi la kujifunza, Yesu jemedari wa majeshi ya mbinguni ambaye ni Mungu wa miungu, mfalme wa falme, anaitwa Michael the Archangel. Wengine wanasema ni malaika mkuu, lakini kimsingi maana sahihi ni mkuu wa malaika. Sasa mkuu wa malaika sio kiongozi wa malaika, ni mkuu wao, na ndiye aliyewaumba, ndio Yesu. Alimshinda Ibilisi mbinguni, akamshinda duniani msalabani Kalvari, na akamshinda ndani yake alipokuwa katika umbile la mwanadamu. Siku alipomfuata akamwambia, tazama yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Bwana asifiwe. Huyu Yesu anamshinda adui Ibilisi ndani yetu. Nikupe fungu moja litakubariki sana. Kitabu cha Yohana 12 mstari wa 31. Kuna kitu hapa kinamzungumzia huyu adui, wala usimuhofu kabisa. Yohana 12 mstari wa 31 anasema, Yohana 12 mstari wa 31, maandiko yanasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Alisema maneno haya akiwa hajafa na kufufuka. Alipofufuka tunasema hukumu ya ulimwengu huu imekuja. Mkuu wa huu ulimwengu nani? Ibilisi, ambaye alijipa hukumu, maana alipewa na Adamu funguo na utawala wa hii dunia, maana Adamu alimuuzia utawala, na sisi tumeingia chini ya huo mfumo tukiwa ndani ya Yesu. Mkuu wa ulimwengu huu ameshatupwa nje, hana kitu kwetu. Kama naongea na unaongea unanisikiliza sasa na unaamini ya kwamba kuna kakuu ka ulimwengu ka shetani, kama ni kajini, kama ni mamlaka, kama ni idea, kama ni utumwa wa aina yoyote wa dhambi na uraibu uko ndani yako, nataka nikutie moyo ya kwamba ukimwamini Yesu anatupwa nje ya maisha yako, anatupwa nje ya nyumba yako, anatupwa nje ya watoto wako, ameshatupwa nje kwa damu ya Yesu. Hata kwa sababu ilikuwa ni agano la kale, ndio maana alionekana anazuia zuia. Hakuna wa kuzuia chochote ambacho utakitaka kutoka kwa Mungu, isipokuwa Mungu mwenyewe ameamua tu akusubirisha akupe baadaye. Shetani hana uwezo wa kuzuia chochote cha mtu ambaye ameamua kujitoa kwa Mungu. Hana uwezo wa kuzuia ombi la mtu yoyote anayeomba kwa dhati akimwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wake. Kimsingi, popote mcha Mungu wa kweli atapopiga magoti kuomba, mahali hapo panashushwa majeshi ya malaika na uwepo wa Mungu. Mahali hapo Biblia inasema vua viatu vyako, mahali hapo ni mahali patakatifu. Kale kaadui kanakimbia mbali Sana, maana akikaa mahali hapo Mungu ni moto ulao, anakuja kuteseka na kuaibika na kudhalilika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope mtoto wa Mungu, jikabidhi kwa Yesu, toa maisha yako kwa Yesu. Jambo la mwisho rafiki yangu ni tutalizama zaidi wiki ijayo, lakini leo tunasema Mungu wako ni shujaa wa vita, atakupigania. Mungu wako ni shujaa wa vita, atakupigania. Hii iliandikwa kwenye kitabu cha Kutoka wakati wanavuka, wimbo wa vita wa ushindi, wana wa Israeli walimuita Mungu ni a man of war. Inaitwa anthropomorphism, hali ya kumweka Mungu katika hali ya kibinadamu ili tumuelewe kirahisi. Ni mtu wa vita. Sasa nataka unielewe vizuri. Ndio maana nimesema Yoshua 5 tunaiunganisha na kitabu cha Kutoka, kwa sababu kitabu cha Kutoka ndio kitabu pekee kwenye maandiko matakatifu, hasa pale wakati wanatoka Misri wanavuka, kinatupa plani A ya Mungu ya kumwokoa mwanadamu yeyote na staili ambayo Mungu anamwokoa mwanadamu yeyote ambaye anafukuziwa na nguvu za giza. Plani B tunazikuta huku baada ya wanabu kuyatindinganya au kuyaharibu mahusiano yao na Mungu. Plani A ikoje? The Lord shall fight for you, Bwana atakupigania, and you shall stand still, nawe utatulia kimya. Wakati wana wa Israeli wanapiganiwa na Mungu, hawakurusha hata jiwe, hata ngumi, hata risasi, hata chochote. Mungu aliwapigania. Huo mfumo waliotumia kuvuka bahari ya Shamu ndio mfumo ambao ulipaswa watoto wa Mungu hawa watembee nao mpaka Kanani, wautumie mfumo huo huo kuvuka bahari ya Shamu, wautumie mfumo huo huo kuteka nchi zote ambazo walikuwa wamekalia, ambazo wanatakiwa watoke ili wawachukue maeneo yale ambayo ni nchi yao ya ahadi. Na ndio mfumo ambao sisi leo tunaomwamini Mungu tunapaswa kuutumia kutembea katika dunia hii, tukiona Mungu akitupigania na kutupigania na kutupigania. Yaani Mungu akikupigania ofisini, akikupigania darasani, kanisani, usiku, nyumbani, shambani, mjini, kwenye kila jambo lako, biasharani, Mungu ndio unamuona anapigana tu, ukiwa wewe umenyamaza kimya, ukiendelea kumwamini Mungu. Niseme nini basi? Mashariki ya Kati wao waliamini kila vita, itikadi ya vita ilikuwa si kati ya majeshi na majeshi, ilikuwa ni kati ya miungu walio nyuma ya hao majeshi A na miungu walio nyuma ya majeshi B, wao ndo wanapigana. Na ndio maana wakati Goliath anapigana na huyu Daudi, Daudi alikuwa anatamka kana kwamba Mungu wake ndo anadhalilika, sio Daudi wala sio Israeli. Na huyu jamaa naye angeshinda, manake miungu ya wale ni kama imeshinda. Na ndio maana Nebukadneza alipowashinda Waisraeli, Mungu aliruhusu tu washinde. Alienda kuchukua sanduku la agano akaliweka kwenye kule kwa Madagoni kule, ilishatokea hata kipindi cha Samueli kule kwenye mamiungu yao, kana kwamba is a sign of victory, kwamba miungu ya Babeli, miungu ya Wafilisti imemshinda Mungu wa Israeli. Ndio maana ukisoma historia ya mapigo 10, yalianza vita kati ya Musa kupitia kwa Haruni dhidi ya wachawi wa Misri. Stage ya kwanza, level ya chini. Level ya pili ya vita ilikuwa ni kati ya Musa na Farao. Lakini level ya tatu ambayo ndio inatuingiza kwenye level, ujue aina ya vita tunavyopigana watu wa Mungu, ambavyo Mungu anatupigania. Hata ukiona ushindi usichukue ushindi wowote, ujue Mungu ndo amekushindia. Ni ilikuwa ni kati ya miungu ya Misri. Hiyo ni level of the war, na Mungu wa mbinguni. Na hili swala analisema Mungu mwenyewe, kitabu cha Kutoka 12:12.
12:12 Kutoka, anasema hivi, naomba nikupe vitu hapa vitakusaidia sana. Anasema hivi: maana nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Utagundua vita vyako si kati yako wewe na hicho unachopitia, ni kati yako wewe, ni kati ya Mungu wako unayemwabudu na kumwamini na miungu iliyo nyuma ya hivyo unavyopitia. Watu wengi unaopingana nao ni miungu iliyo nyuma yao. Zamani, ngoja nikwambie, watu walikuwa na miungu. Misri ilikuwa na miungu. Ngoja nikwambie kitabu cha ngoja nikupe kitabu kitakusaidia. Mambo ya Walawi 17:7, lakini fungu lingine utaisoma mwenyewe binafsi, Kumbukumbu la Torati 32:17, Mambo ya Walawi 17:7, Walawi 17:7 hapo hivi. Tunapoelekea kupata hii mambo ya mwisho mwisho, anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuatilia ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Watu walikuwa wanatoa sadaka kwa majini. Majini ni malaika waliofukuzwa na Mungu mbinguni, mapepo wachafu, na wanaitwa mapepo wachafu. Kitabu cha Torati 32 mstari wa 17. Niongeze hiki hapa alafu ndo niseme ninachotaka kukisema. Torati 32:17 anasema walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Kwa hiyo watu wana miungu wanaowatolea hadi sadaka, ada ya huduma ya kimiungu, ya kimizimu, ya kipepo, ya ulimwengu wa adui. Kwa hiyo tunapishana na nguvu nyingi ambazo zinatesa watu ambazo ni za kimiungu. Na ndio Yesu alipokuja ulimwenguni, mapambano yake makubwa yalikuwa ni dhidi ya hii miungu. Katika siku hizi za mwisho ndio imepamba moto. Kila hatua unayopiga kuna ulimwengu wa roho, miungu inayoendesha vikwazo, ugumu, addiction na kila aina ya uchafu. Sasa mpendwa, katika somo la leo tunajifunza hapo mahali ulipo pafanye kuwa patakatifu. Nyenyekea chini ya mikono ya Mungu iliyo hodari ili akupiganie. Tembea katika plani A ya Mungu. Plani A ya Mungu inasema mimi nitakupigania nawe utatulia kimya. Ngoja nikwambie, mara ya kwanza Waisraeli kupigana vita, tena ilikuwa ni defensive war dhidi ya Waamaleki, ni pale walipoanza manunguniko, majungu, malalamiko na madukuduku, yakashusha imani yao kwa Mungu. Mungu anasema aliruhusu waingie katika vita na hawa wanaitwa Waamaleki. Shetani anajua kwamba Mungu huwa anapigania watu wake, lakini siri ambayo nataka nikwambie ya msingi, ili Mungu awapiganie hawa watu wake, lazima wakubali kuwa humble na wanyenyekevu na wajishushe. 14:25 Bwana anawapigania. Wakati wa Misri wanakufa, walikiri wakanyosha vidole wanajeshi wa Misri katikati ya maji, wanasema Mungu wao huyu ndiye anayewapigania. Nataka niseme nini? Tunapomaliza katika pambano kati ya wema na uovu, wale wote ambao watanyenyekea chini ya mkono wa Mungu wa hodari, ulio hodari, wakimwomba Mungu katika kila hatua zao, hawa ni watu ambao watakuwa ni washindi, na kila ushindi watakaoupata ni ushindi ambao Mungu wao ndiye atakayewashindia. Wakati wowote wana wa Israeli waliposhuka na kumwacha Mungu awe Mungu wao, awe ni Bwana wao, awe ndio kiwango chao cha kila kitu, walishinda kila kitu kwa wepesi sana.
Tena baadhi ya wafalme, maandiko yanasema walikuwa na starehe kabisa katika ufalme wao, maana hakuwahi kupigana vita zaidi mpaka walipomkosea Mungu. Kuna wakati Mungu anaruhusu masomo ya maisha pale ambapo uliamua kuonyesha kiburi na kujiinua na kuanza kujipigania, ukaweka mikakati yako ya kiushindi badala ya kumwacha Mungu akuwekee mikakati yake. Ndicho kilichotokea wakati wa Amaleki wanapigana na wakina Musa, Haruni na Hur wakiwa wanaomba. Pale waliponyoosha mikono yao juu kwa maana ya maombi, hata Musa alipochoka wakamshika mikono yake Huri na Haruni, huku Yoshua anaongoza vita kule mbele kule kwa Amaleki. Ushindi ulikuwa ni upande wa Bwana. Walipochoka mikono ikashuka, manake kujitegemea wao wenyewe bila kumtegemea Mungu, mashambulizi yalirudi upande wao. Naongea na wewe unasema kwamba mashambulizi mengi yanaelekea upande wangu. Shida sio upande unakoelekea mashambulizi, shida ni uelekeo wa mikono yako inaelekea kwa Mungu katika maombi bila kukoma, marefu ya bila kumchoka Mungu, au yameelekea chini katika ubinadamu wako. Mpendwa, nikutie moyo. Dunia ipo katika pambano kuu la ulimwengu. Moja ya sifa ya Mungu ni Mungu mwenye haki. Wale wote waliokuwa wanakaa nchi ya Kanaani waliangamizwa asilimia ya kutosha, ikiwa ni ishara ya kwamba Mungu wa mbinguni hivi karibuni uovu hata uvumilia hata milele. Uovu kuna saa itafika utafutiliwa mbali. Pamoja na upendo wa Mungu lazima atekeleze haki, na haki ni kuteketeza waovu, uovu na chanzo cha uovu, na watoto wake kuwapa uzima wa milele. Lakini wanaopokea uzima wa milele sasa na ule unaokuja wa utukufu wa Bwana ni wale tu ambao watakubali kuwa wanyenyekevu. Mungu alipoamua kuitengeneza nchi ya Israeli, alienda kuchagua kama kashamba darasa kama mambo yake, kuonyesha vita kati ya wema na uovu, kwamba hutuhuma kwamba mambo ya Mungu ni magumu ya mateso, si kweli. Shetani ndio anayetesa, hata kama anawafurahisha watu, anaua na kuharibu na kuiba. Maagizo aliyotupa Mungu na sheria zake, anasema ni adili, ni tamu na nzuri. Malkia wa Sheba alipomtembelea Suleimani, kwa hekima ndogo za kusoma maandiko matakatifu na sheria za Mungu, alisema sijawahi kuona mtu kama huyu. Huyu ni mtu mwenye hekima ya juu. Na ilikuwa ni kidogo tu, kidogo tu akachanganyikiwa naye akaanza mambo ya wanawake na masuria na vitu vya ajabu ajabu. Yesu anasema kama Malkia wa Sheba alikuja na akashangaa hekima ile ndogo tu ya Suleimani, aliyesimama mbele yenu ni mkuu kuliko Suleimani. Na huyu Yesu ndiye ameamua kukaa ndani yako na ndani yangu, ili hekima ya matokeo ya utii wa neno la Mungu iweze kudhihirika kwenye maisha yako na familia yako. Na lengo la Mungu la katika vita kati ya wema na uovu likadhihirika.